Katika kipindi hiki maalum tunamwangazia mwanamama mahiri wa Kitanzania ambaye ameiweka Tanzania katika ramani ya kidunia. Mwanamama huyu huenda kwa baadhi ya Watanzania akawa si maarufu sana, lakini kutokana na yale ambayo ameyafanya katika diplomasia ya kimataifa na kumfanya ang'are, hivyo tunamleta kwenu ili kukupa fursa wewe mtazamaji kumfahamu na kujifunza. Naye si mwingine ni Balozi Radhia Msuya. Hivi karibuni Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amemtunukia Balozi Radhia Msuya wa Tanzania nishani ijulikanayo kama National Order of Merit. Balozi Msuya amevikwa nishani hiyo na balozi wa Ufaransa nchini Tanzania Mheshimiwa Frederic Clavier. Hafla fupi ya kumtunuku Balozi Msuya nishani hiyo ilifanyika jijini Dar es Salaam mnamo tarehe 17 Aprili 2021. Balozi Radhia Msuya ametunukiwa nishani hiyo kwa mchango wake katika kuimarisha uhusiano wa Tanzania na Ufaransa wakati akiwa mkurugenzi wa Ulaya na Marekani katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa mwaka 2006 hadi 2010. Ametambuliwa kwa mchango mahususi aliyoutoa wakati Ufaransa ilipokuwa rais wa Umoja wa Ulaya. Nishani hiyo ilianzishwa mwaka 1963 kwa nia ya kutambua mchango wa watunukiwa wake katika kuendeleza ushirikiano wa Ufaransa hasa katika ustawi wa dunia. Baadhi ya watu mashuhuri waliowahi kutunukiwa nishani hiyo ni Rais Francois Mitterrand wa Ufaransa, Mfalme Juan Carlos wa kwanza wa Uhispania na Bwana Njoroge Mungai wa Kenya. Balozi Radhia ni mwanadiplomasia aliyefanya kazi katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa kwa miaka 35 ambapo alishika nafasi mbalimbali katika ubalozi wa kudumu wa Tanzania Umoja wa Mataifa uliopo New York, Marekani na ubalozi wa Tanzania nchini Uingereza. Mnamo mwaka 2010 hadi 2016, Balozi Radhia Msuya aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, akisimamia masuala ya SADC katika nchi za Botswana, Lesotho na Namibia. Kwa sasa Balozi Radhia Msuya yupo katika kampuni binafsi ya ushauri inayojishughulisha na masuala ya uwekezaji na diplomasia ya uchumi.
Labda tuende tu moja kwa moja katika maswali yetu kwamba wewe umehudumu kama mwanadiplomasia kwa muda wa miaka 35 katika Wizara ya Mambo ya Nje. Tafadhali tupe uzoefu wako.
Uzoefu unakuja kuupata mwisho, labda nitoe mwanzo kwamba nilivyohitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambako nilisoma masuala ya uhusiano wa kimataifa na utawala, nikapangiwa kufanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa hiyo nilivyoingia Wizara ya Mambo ya Nje mwaka 1982 nikaingizwa katika idara ambapo unakuwa mtu unaitwa desk officer. Kwa hiyo nilianzia nikiwa desk officer wa Asia. Nikaendelea nikahamishiwa idara ya ushirikiano wa kimataifa. Nikapelekwa kituoni ubalozini kwetu New York. Nikarudi tena nikawa katika idara ya deski la Umoja wa Mataifa tena. Kwa hiyo naweza kusema katika maisha yangu Wizara ya Mambo ya Nje, sehemu kubwa nilikuwa nimeshughulikia masuala ya Umoja wa Mataifa. Lakini baada ya pale nikapelekwa ubalozini Uingereza, ambapo mbali na mahusiano baina yetu Tanzania na Uingereza, pia nilikuwa nimepata fursa ya kushughulikia masuala ya kimataifa vile vile ikiwa katika Jumuiya ya Madola. Na baada ya hapo nikarejeshwa na makao makuu, nikawa mkuu wa idara ya Ulaya na Marekani. Kwa hiyo utakuta nimepata fursa ya kuendeleza yale mambo ambayo nimeyafanya kwa muda mrefu katika Umoja wa Mataifa, lakini sasa nikaingia kwenye masuala ya Umoja wa Ulaya na mashirika mengine, na baadaye nikapelekwa kama balozi Afrika Kusini, ambapo nilikuwa nasimamia pia nchi zingine, lakini naona kwamba nilipata pia fursa ya kusimamia masuala ya SADC. Kwa hiyo utaona kwamba nimepata bahati ya kufuatilia masuala ya Mashirikiano ya kimataifa kwa jumla.
Ndani ya miaka hiyo 35 kama ulivyoeleza wewe mwenyewe kwamba umeweza kushika nyadhifa mbalimbali, mimi naweza nikazungumzia upande wa wewe kushika nafasi ya balozi wetu wa kudumu pale katika Umoja wa Mataifa New York nchini Marekani. Ni mambo gani ambayo uliweza kuyasimamia ama ni alama gani ambayo ubalozi ule umeweza kuacha katika Umoja wa Mataifa kwamba Tanzania imeweza kujipambanua katika mambo ambayo iliweza kuyasimamia kwa kumbukumbu zako?
Mi nilipelekwa New York ubalozini pale nikiwa afisa mdogo, katibu wa pili, nilikuwa nimeshakuwa katibu wa pili, lakini nilikutana na viongozi mahiri, nilikutana na Balozi Nyaki, nilikutana na Balozi Mwakawago, na wakati mimi niko pale tulipata fursa Tanzania kuwa mwenyekiti wa nchi za kundi la 77, Group of 77.
Yes.
Na baadaye balozi wangu, Balozi Mwakawago, akawa ndio dini wa mabalozi, na alikuwa ni yule mtu wakati ule unaona kama anakusukuma kwenye maji marefu kwamba nitaweza kweli kuogelea, lakini alikuwa ametusukuma. Kwa hiyo tulipata fursa ya kuchanganyika na mataifa mengine, na wakati tukiwa wenyekiti wa kundi la 77, the Group of 77 in China, tulisimamia masuala ya nchi zinazoendelea vizuri sana. Maanake wakati ule tulikuwa tunatayarisha ile mikutano mikubwa kama ule wa Rio, na kwa ajili hiyo tulikuwa tumeacha alama ambayo Tanzania ikawa inaheshimika kwamba mnakuta kwa mfano nilikuwa nasimamia masuala ya haki za binadamu pia, unakuta mnapofika katikati njia panda wakati wa kupiga kura au kuchukua maamuzi, utakuta nchi nyingi wanakuja kuwaulizeni Tanzania, nyinyi mtapiga kura vipi au nyinyi mna msimamo gani?
Ndiyo.
Kwa sababu
Wakitaka labda support yenu pia.
sio tu support walikuwa wanataka, lakini pia waonekane kwamba wako katika kundi la watu ambao wanaheshimika.
Ndiyo.
Kama nakumbuka kulikuwa na wakati ule katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alikuwa Boutros Boutros Ghali, alikuwa ameanzisha mazungumzo kuhusu maendeleo, na kati ya wazungumzaji ambao walikuwa wamealikwa Umoja wa Mataifa kuzungumza alikuwa Mwalimu Nyerere. Nilipata fursa ya kukaa nyuma yake na kumsikia anavyojibu maswali. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo nilijikuta niko kwenye maji marefu, lakini yamenisaidia kuweza kuogelea na kuibuka na kuona kwamba nina upeo. Namshukuru Mungu nimeona mambo mengi ya kimataifa. Ndio.
Umezungumzia pia Mwalimu Nyerere, hayati baba wa taifa, alikuwepo pale na wewe ulibahatika kukaa nyuma yake, lakini wakati anawasilisha wasilisho lake lile, ni jambo gani ambalo alikuwa analizungumzia na mapokeo yalikuwa kwa namna gani?
Siku ile walikuwa wanazungumzia, kulikuwa inaitwa kitu kinaitwa Agenda for Development. Kulikuwa na huo mjadala wa Agenda for Development, na wakawa wanazungumzia habari ya demokrasia. Kitu ambacho sisahau kilinisisimua, mtu alimuuliza Mwalimu Nyerere, na nakumbuka alikuwa balozi wa Marekani, alimuuliza Mwalimu Nyerere kwamba ameshastaafu, anaonaje mchango wake au msimamo wake kuhusu demokrasia, kwa sababu wakati ule ilikuwa wakati wa ujamaa, wakati wa chama kimoja, kwamba haoni kama alikuwa na upungufu katika kusimamia swala la demokrasia.
Rasia, ndiyo.
Na akawajibu akawaambia kwamba nyinyi demokrasia mnaipima kwa macho tofauti. Kwa mfano akasema wakati ule, anasema walikaa viongozi wa Afrika wanazungumza, wakaulizana, we kwako kuna vyama vingapi na we kuna vyama vingapi? Kiongozi wa nchi moja ya Afrika akasema kweli mi kwangu kuna vyama karibu 150. Na wakati huo nchi hiyo ilikuwa inaonekana kama ni nchi ya kidikteta. Kwa hiyo akasema kama nchi ile ambayo ilikuwa na vyama 150 na ndio nyinyi kilingo chenu cha demokrasia na mnaona mambo yanavyokwenda, mnadhania huo ndo mwendo wa kwenda, kwamba demokrasia haipimwi kwa wingi wa vyama, inapimwa kwa ushiriki wa wananchi. Kwa hiyo akamueleza yule balozi wa Marekani kiasi kwamba yule balozi wa Marekani akakubaliana na Mwalimu walau kwa kutikisa kichwa kama hakusema chochote, kwamba demokrasia ni kitu ambacho kinajibu matakwa ya wananchi na sio lazima kuwa na utitiri wa vyama vya siasa.
Kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, pia umehudumu kama balozi wetu wa Tanzania nchini Uingereza, na tukiamini kwamba Waingereza pia walikuwa ni katika historia inavyotueleza ni kwamba walikuwa pia watawala wetu hapa. Labda mashirikiano baina ya hizi nchi mbili Yako katika kiwango gani kwa sasa, hata wewe unavyoweza kutathmini mwenyewe, kwa sababu ulipita pale na unaweza ukatueleza kwamba labda mashirikiano yetu yako katika kiwango gani, na je, yana tija na maeneo gani ni makubwa sana katika mashirikiano baina ya nchi hizi mbili?
Mimi nilivyokuwa pale Uingereza nilikuwa msaidizi wa balozi. Kulikuwa na balozi juu yangu, lakini nilikuwa ndio msaidizi wake. Naweza kusema kwamba labda kwa sababu nimekaa sana katika huu uwanja wa diplomasia, naweza kusema kwamba hakuna kitu kinachoweza kuwasilisha au kutoa mafanikio ila kwa mazungumzo.
Ndio.
Unaongea na unayempenda na unaongea na ambaye humpendi, au unaongea ambaye anakufaa na unaongea ambaye unadhani hakufai.
Ndio.
Kwa hiyo niseme kwamba mahusiano ya kimataifa ya Tanzania tangu tumepata uhuru yamekuwa mazuri. Lakini nikizungumzia Uingereza, mahusiano yetu ni mazuri. Tunaweza kuwa tuna wakati tuna tofauti, wakati wa ukombozi, vita vya ukombozi tulikuwa na misimamo tofauti. Kukiwa na matatizo katika nchi za Afrika, kwa mfano Zimbabwe imepitia kipindi, Madagascar, nchi nyingi za Kiafrika zimepitia changamoto, na tumekuwa na misimamo tofauti juu ya vipi tunatatua yale matatizo. Lakini uhusiano wa Tanzania na Uingereza ni mzuri, kwa sababu kwanza ndio hivyo walikuwa wakoloni, tumejifunza mambo yao na wanaona mambo mazuri. Tumejifunza masuala ya utawala vizuri tu, tumejifunza lugha yao, imetusaidia kuweza kuwasiliana. Wamekuwa kiungo baina ya nchi yetu na dunia. Kwa hiyo mahusiano yetu ni mazuri. Wametuwakilisha kisiasa kabla tujapata uhuru, lakini wametusaidia katika elimu, katika uchumi, katika ustawi wa jamii na katika misimamo tulikuwa tukiwa nayo katika Jumuiya ya Madola. Tumeweza kukaa nao, na mimi nalenga zaidi katika masuala ya kisiasa kwa sababu ndio msingi wa maendeleo ya kiuchumi, kwamba tumekuwa nao wakati kulikuwa na matatizo, tumeshirikiana nao tulivyokuwa na mgogoro, sisemi mgogoro, tulivyokuwa na hali Zanzibar, ule mwafaka wa kwanza, tumeshirikiana na Umoja wa Mataifa, tumeshirikiana na Jumuiya ya Madola na Uingereza ikiwemo humo ndani. Kwa hiyo sasa Uingereza naweza kusema kwamba ni washirika wenzetu, ingawa unajua sisi tunakuwa wakati mwingine tuna mawazo tofauti kwamba tunapomzungumzia nchi za Kiafrika tunasema ndugu zetu, tunapozungumzia watu wengine neno hilo linakuwa gumu sana kutumia. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni washirika ambao tumeshirikiana nao katika nyanja mbalimbali na takwimu zipo ndio.
Washirika. Tuje sasa katika upande mwingine ambao pia uliweza kuhudumu kama ulivyoeleza mwenyewe awali, ni pale nchini Afrika Kusini. Uliweza pia kusimamia masuala mbalimbali hasa katika kusimamia eneo la SADC, na nchi ambazo uliweza kuzisimamia moja kwa moja ilikuwa ni kama Lesotho, Botswana pamoja na Namibia. Labda tuangalie kwa kipindi kile changamoto ambazo ulikuwa unaziona, mbali tu na mafanikio ambayo tunaamini mafanikio yamekuwa mengi, na ukiona kipindi cha nyuma hapa tumeweza kushika hata ule wenyekiti wa SADC. Tunakumbuka hayati rais aliyepita wa awamu ya tano, Dr. JPM aliweza kuwa mwenyekiti wa SADC. Kwa hiyo tunaweza tukaona hivyo kwamba na baadaye tukapokeza kijiti kwa nchi ya Msumbiji. Labda utuambie tu kwamba changamoto wakati ule katika nchi hizi ambazo ulikuwa unazisimamia moja kwa moja ilikuwa ni mambo gani na mliweza kutatua kwa kiwango gani?
Changamoto kubwa ambayo naiona inazikabili SADC, kwanza utajua kwamba SADC mwanzo wake ni zile nchi za mstari wa mbele ambazo zilikuwa zinasimamia ukombozi wa Afrika Kusini. Ndio mwanzo hasa wa SADC. Tulianza kushirikiana kisiasa, tukaja kwenye masuala ya uchumi, mpaka tukaja kwenye masuala ya utangamano, regional integration.
Ndio.
Na tangu SADC imeanzishwa, kama tunavyofuata maneno ya washirika wetu, imekuwa ni shirika la kidemokrasia, kwa maana wenyekiti unazunguka, kila mtu katika nchi za wanachama anapata fursa ya kuwa mwenyekiti.
Unazunguka, ndio.
Changamoto kubwa inayotupata labda ni mabaki ya ukoloni, naweza kusema vile, kwa sababu changamoto mojawapo ni ule wakati ambapo Zimbabwe ilikuwa imetengwa, imewekewa vikwazo vya kiuchumi.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kigumu sana kukishughulikia washirika wetu kama Waingereza au Wafaransa. Hata wakati mimi niko mkurugenzi wa idara ya Ulaya na Marekani, Tulikuwa tunazungumzia masuala ya Zimbabwe, masuala ya Madagascar, kwamba wao wana mtizamo wao. Kwa mfano Zimbabwe, swala kubwa ni ardhi. Swala la ardhi lilikuwa halijapata ufumbuzi, na kama halijapata ufumbuzi, masuala yote yanaathirika na nafika mpaka kwenye masuala ya demokrasia ambayo wenzetu wameona ndio muhimu.
Ni ardhi ndio. Na nakumbuka kipindi kile hayati pia baba wa taifa lile Robert Mugabe alisimamia sana swala la ardhi kwa watu weupe wakati ule, wao wakiona bado ni watawala kumiliki ile ardhi.
Ndio. Kwa naweza kusema changamoto kubwa iliyokuwa inaikabili SADC ni mabaki ya ukombozi wa kisiasa, masuala ya ardhi, kwa sababu hata Namibia kulikuwa na hilo swala la ardhi ambalo mpaka leo hawajalipatia ufumbuzi, kwa sababu ule wakati wa michakato ya uhuru watu wanakuwa na haraka fulani au wanakuwa na malengo ya haraka kwamba kuna maswala yanabaki hayajapatiwa ufumbuzi hasa wa mwisho.
Mm.
Kwa hiyo utakuta swala la ardhi ni changamoto kubwa Afrika Kusini, swala la ardhi ni changamoto kubwa nchini Namibia.
Mm. Mm.
Unakuta pia bado kuna mabaki ya kuvutana vutana nchini Lesotho, imekuwa mara kwa mara inayo ikiingia katika matatizo hayo yanaitwa ya demokrasia. Kwa hiyo unaweza kusema changamoto kubwa ilikuwa ni mabaki ya maswala ambayo hayakumalizwa ya ardhi katika eneo letu la wanachama wa nchi ya SADC. Na ndipo baadaye, maana nimesema SADC imeanza siasa, ikaja ikaingia kwenye masuala ya uchumi, lakini wakaja wakaona kwamba kuna masuala ya kisiasa hayajapata mtu wa kuyashughulikia.
Mm.
Kwa hivyo wakaanzisha kitu kinachoitwa chombo cha siasa na ulinzi, SADC Organs for Political and Defense Matters. Kwa hiyo nasema changamoto ni hizo.
Mm. Okay. Sasa labda tuje moja kwa moja tuzungumzie tuzo hii ambayo mimi naiona hapa na ndio hasa imenivuta niweze kuzungumza na wewe, kwa sababu hii tuzo imetolewa na ubalozi wa serikali ya Ufaransa na ni tuzo kubwa tu ambapo kwa kumbukumbu ukiangalia katika maelezo ya awali tunaweza kuona ni watu wachache sana ambao tayari wameweza kupata, na katika ukanda huu wa nchi za Afrika Mashariki ni Kenya iliyoanza, then imekuja sasa Tanzania ambapo ni wewe pia umeweza kutunikiwa kutoka hapa nyumbani. Hii tuzo inajulikana kama ni tuzo inayosema kwamba National Order of Merit. Sasa labda wewe mwenyewe utueleze tuzo hii kwanza, tafsiri yake kubwa maana yake ni nini, na wewe umeweza kuipata kutokana na mchango upi?
Maana ya tunzo hii, nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Balozi wa Ufaransa na pia kusoma vitu mbalimbali, ni kutambua mchango wa wanaotunukiwa katika kuleta ustawi wa dunia na katika kuleta mashirikiano ya kimataifa. Lakini pia wenyewe Wafaransa huwa wanatoa pia katika wale makamanda waliofanya vizuri katika vita. Kwa hiyo ilikuwa imekusudiwa kwa ajili ya nikitumia lugha ya kigeni civil society au civil servants, lakini pia the military, yani watu ambao wamefanya kazi katika serikali na mashirika yanayohusika au watu ambao walikuwa wanajeshi wameshiriki.
Mm.
Zamani wanasema, unajua Wafaransa walikuwa ni koloni kubwa na walikuwa wana mipango yao kila siku ya kutambua michango ya raia wa nchi ambazo wao walikuwa koloni.
Ndiyo.
Walikuwa na medali nyingi nyingi wanatoa kwa wananchi ambao wako chini ya himaya yao.
Mm.
Na kama kuna watu waliosoma literature, kulikuwa na kitabu kilikuwa kimeandikwa na mwandishi maarufu anaitwa Ferdinand Oyono, The Old Man and the Medal, kwamba wao walikuwa wanapenda kuwapa medali watu ambao wanaona wamechangia kwa kiasi chochote.
Mm.
Walikuwa na medali za ngazi mbalimbali, lakini wanasema walipofika mwaka 63 wakaamua kuzipunguza. Kwa hiyo wakafanya medali zikawa chache, kutambua mchango wa binadamu katika ustawi wa maisha. Naweza kusema mchango wa binadamu katika ustawi wa maisha.
Mm.
Sasa labda mimi naweza kusema nimeipataje?
Ndiyo.
Ukiniuliza nimeipataje, naweza kusema sijui. Kwa sababu mimi nilikuwa kazini kwangu, nafanya kazi, nalipwa nifanye ile kazi ambayo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo sikuwa, wala sio medali ambayo inatolewa kila mwaka. Unaweza kusema kwamba mwaka huu mimi nijitahidi na mimi niwe katika wale ambao watapata ile medali kama medali zingine.
Mm.
Hii medali haitolewi kila mwaka au haitolewi kwa utaratibu mmoja uliokuwa umejulikana.
Mm.
Lakini nasema wakati nikiwa mkurugenzi wa idara ya Ulaya na Marekani, na nadhani ilikuwa mwaka 2007, 2008, Utaona haya maswala niliyozungumzia hapo awali, maswala ya kisiasa, maswala ya haki za binadamu yalikuwa yako katika maswala muhimu yanayozungumzwa kimataifa.
Mm. Mm. Ndiyo.
Na unajua kama nchi za Ulaya wanatufuatilia, tunashirikiana nao, wanatupa misaada, na misaada lazima ina vitu, maana mtu mkishashirikiana lazima pia akuombe na wewe hisani fulani, ama kwa kupenda kwako au kwa ushawishi mkubwa au kwa ushawishi mzuri.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo na wao wakawa wanataka waonekane kwamba wanasimamia masuala ya demokrasia. Kwa hiyo walikuwa kutwa wako Wizara ya Mambo ya Nje pale wakitaka kufuatilia masuala ya haki za binadamu, wakitaka kufuatilia masuala ya demokrasia katika nchi za Kiafrika, wakitaka kusimamia masuala ya integration, utangamano wa kinani, wa kikanda.
Mm.
Lakini pia Umoja wa Ulaya wana ushirikiano na nchi za Afrika, Caribbean na Pacific, ACP.
Mm.
Na tumekuwa tukikutana nao mara kwa mara. Kwa hiyo sasa hivyo ni vitu ambavyo ndio nimechanganyika navyo katika kufuatilia masuala yale baina ya ushirikiano wa nchi za Ulaya na nchi za Afrika na Caribbean na Pacific. Pia na wao kama sisi katika SADC walikuwa na kitu wanaita political dialogue.
Mm.
Pamoja na masuala ya ushirikiano wa kiuchumi, wanatoa misaada, wanatoa nini, basi wanataka tuwe na, walikuwa kuna utaratibu wa kuwa na mashauriano ya kisiasa, political dialogue, ambayo naweza kusema wakati nikiwepo pale na uhakika mpaka sasa nilikuwa ni kitu ambacho nakifuatilia ili tufanikiwe.
Mm.
Lakini naweza kusema kati ya vitu ambavyo sijui kama vilikuwa na waudhi au vipi, mimi nilikuwa nawauliza siku zote, nyinyi mnataka kutuma wasimamizi wa uchaguzi kwenye nchi za Kiafrika, waangalizi wa nchi za Kiafrika.
Uangalize kweli. Mm.
Sasa umefika wakati mtualike na sisi tuje huko, hata kama hatutawaambia ni sawa au si sawa, lakini na sisi tuone mnavyofanya. Kwa hiyo nilikuwa nawasumbua sana kwamba na sisi mtualike tuje kwenye chaguzi zenu tuone, nyinyi mnasema mko bora, basi mtualike na sisi basi tujifunze.
Ndiyo. Ndiyo. Angalau tujifunze basi, kama kweli mko bora tuone.
Ehe.
Mm.
Alafu pia nilikuwa naona hiyo dialogue, political dialogue ilikuwa sana inatulemea sisi. Yaani kama sisi tunatoa taarifa kwao kwamba tumefanya haya, tumefanya haya. Mbona nyie hamtupi pia taarifa zenu?
Mm.
Kwamba lazima katika hii political dialogue tuwe na usawa na sisi tuwaulize na nyinyi vipi. Kwa hiyo naweza kusema hivyo ni vitu hasa wakati ule alikuwa balozi wa Ufaransa, ndo alikuwa rais wa Umoja wa Ulaya, alafu baadaye nadhani akaja balozi wa Sweden.
Ndiyo.
Nakumbuka tulikuwa tunasigana sana kwamba nashangaa sasa wameamua kunitambua.
Ndiyo.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba nimechanganyika nao, lakini sikuwa peke yangu. Nilikuwa chini ya Wizara ya Mambo ya Nje, kulikuwa na waziri, mimi ndio nilikuwa mkurugenzi wa idara, lakini kulikuwa na waziri, kulikuwa na katibu mkuu, kwa hiyo hata mkuu wa nchi.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo walitupa uwanja kama hivyo unavyosema kwamba tumemuona Mwalimu Nyerere vitu anavyofanya, alikuwa anavifanya kishujaa, anajua kuvisimamia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na sisi walitupa nguvu ya kusema aha, huu ndio mwelekeo huu.
Mm.
Bila kujijua walikuwa wanatufundisha. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nimekuwa kama ni ua lililostawi, basi nilikuwa kwenye udongo wenye rutuba. Na rutuba ni viongozi wangu ambao nilikuwa nao katika wizara kutuambia usifanye hiki, fanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Basi nadhani ndio hiyo sababu ya kupata nishani.
Lakini unakubali kwamba ulistahili kuipata?
Nilistahili. Na nawaambia hata watoto wangu kwamba mafanikio yana mambo mawili. Jambo la kwanza, kufanya kazi kwa bidii yako yote. Jambo la pili, bahati. Kwa hiyo bidii ikikutana na bahati, basi unapata tuzo, kwa sababu unaweza kusema kuna watu wana bidii kama yangu na wamefanya makubwa tu kwa nchi yetu.
Yeah. Mambo yanakwenda kweli. Ndiyo. Lakini hawakuonekana, ni kweli.
Kwa hiyo hivyo vitu viwili vikikuja vikikutana, basi unapata mafanikio. Kwa hiyo unasema kwamba mimi nilikuwa najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu nifanye kazi kama viongozi wangu walivyokuwa wananielekeza, na bahati ikakutana na jitihada zangu.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo naweza kusema nastahili kwa sababu najua nilifanya kazi vizuri.
Mm. Hongera sana, hongera sana.
Asante.
Naamini umetuwakilisha vyema katika ramani ya dunia.
Asante sana.
Sasa tuzungumzie tu serikali ya awamu ya sita sasa hivi inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo wewe unaitizama vipi katika swala zima la diplomasia, jinsi ambavyo Tanzania inajipambanua?
Kwanza mimi ninavyoona siasa na Ile uwezo wa taifa, the art of statehood, jinsi mataifa yanavyoendeshwa ni kama bahari kupona kujaa.
Mm. Mm.
Mnaweza mkaenda juu, mkaenda chini, mkaenda juu, mkaenda chini, na hali ya dunia nayo inachangia katika wapi mko wakati gani. Kama bahari ile, saa ingine kuna mawimbi mnapanda, saa ingine kumeshuka, saa ingine kumetulia, saa ingine kumedhoroba.
Mm.
Kwa hiyo huo ni mapito ambayo nchi yetu tumepitia tangu vita vya Idi Amin, wakati ule sisi tuko JKT, tumeona mambo yanakwenda mbele na nyuma.
Ndio.
Kwa hivyo niweze kusema kwamba ndio tumepata msiba mkubwa, hatujawahi kufiwa na rais ambaye alikuwa madarakani, lakini sisi waumini wa vitabu vya Mungu tunajua kwamba hiyo ndio njia ya binadamu.
Madarakani, ndio. Mm.
Huwezi kuingia pepo mpaka uonje mauti. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ndio njia tuliyopita.
Mm.
Lakini mambo yote kama hivyo unavyosema yanakwenda kama sayari, kama ilivyopangwa na Mungu. Kwa hiyo tumepata sasa fursa, tumefurahi, tumesikitika, tumefiwa. Lakini tumefurahi, tumepata kiongozi ambaye ametuonyesha katika kipindi kifupi kwamba, nikitumia lugha za zamani, ameshika hatamu.
Nashika hatamu.
Ameshika hatamu, hatamu kama mnaijua, hatamu ni ile kamba unaoshika kwa farasi ili kumuongoza farasi au mnyama yoyote unaomuendesha awezi kwenda sawa sawa. Kwa hiyo naweza kusema mheshimiwa ameshika hatamu, na kwa sababu mimi ni mwanadiplomasia napenda lugha yake, si kwa sababu singine siipendi, lakini nazungumzia tu mazoea.
Mm. Mazoea.
Mazoea kwa sababu huku katika diplomasia ni kuzungumza maneno laini laini.
Mazungumzo zaidi. Pasipo kutumia nguvu.
Hata mnapogombana unamwita mwenzio mheshimiwa.
Ni kweli, ndio.
I don't agree with the distinguished representative, unamwita majina mazuri mazuri ingawa umechukia. Kwa hiyo naona mama mtizamo wake kwangu mimi umenikalia kidiplomasia.
Ndio. Ndio. Mm.
Nashukuru, lakini kama nilivyosema awali kwamba sisi binadamu lazima tushirikiane. Ukiwa unakaa mtaani lazima ujuane na jirani zako, na ukiwa unakaa duniani lazima ushirikiane na nchi zingine. Na kama ameipa hilo swala umuhimu, kwa ubinafsi wangu naona ni kitu kizuri, kwa sababu ni eneo ambalo mimi ninalijua, lakini najua kwamba litaweza kuleta mafanikio.
Ndio. Ndio.
Sina shaka kwamba litaweza kuleta mafanikio, na kama mnavyoona amekuta Watanzania tuko tayari.
Mhm. Mhm.
Watanzania tuko tayari kushirikiana naye, kwa sababu nawasikia nyinyi mnafanya vyombo vya habari, mnaona wananchi wengi wanasema tumuunge mkono mama, tumuunge mkono mama. Kwa hivyo Watanzania nao tuko tayari.
Mhm. Labda swala lingine tu niongeze kwamba unaweza kuizungumzia vipi Tanzania katika utekelezaji wa swala zima la diplomasia ya kiuchumi, ambapo naamini na wewe pia ni mtaalam kwamba unaweza kutoa pia ushauri.
Lazima tuendelee kunoa silaha zetu za kuweza kufanikiwa katika masuala ya uchumi, kwa sababu masuala ya uchumi ni vita kama ile vita ya ukombozi. Hakuna watu hawalali wakitaka kufanya masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia, na uhakika serikali inaendelea kunoa zana zetu za kuhakikisha kwamba tunafaidika na uchumi wa dunia. Na sasa hivi kuna changamoto mbalimbali, lakini katika kila changamoto kuna fursa. Sasa hivi tumepata mojawapo ya changamoto, maradhi ya COVID, unaambiwa uchumi umedorora, lakini hiyo ni fursa kwetu sisi sasa, yale mapengo yaliyotokana na hali ile basi tuitumie.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Kwa mfano, sisi tumekuwa na bahati, na mimi nazungumzia bahati, tumekuwa na bahati, hali ya ugonjwa haukuwa kubwa hapa kwetu.
Mm, mm.
Haukuwa kubwa, maana ingekuwa kubwa tungeona, wala isingekuwa siri, haikuwa kubwa. Sasa tunoe zile zana zetu, walau watu wajue kwamba wanaweza kuja Tanzania kwenye utalii kwa mfano. Sehemu nyingi hawawezi kwenda, lakini kama sasa watu wamepata chanjo, wanaweza kusafiri, basi hiyo ni fursa ya sisi kutengeneza vizuri vivutio vyetu vya utalii waweze kwenda.
Mm. Ndio.
Lakini pia tuna masuala ya kilimo, biashara, viwanda. Hii hali imefanya watu watazame tena dunia inavyokwenda. Kwa hiyo hapo tumepata upenyo na sisi kuweza kupitisha zana zetu ili tuweze kupata kufanikiwa na hali ya kiuchumi ya dunia pamoja na huo mdororo, lakini nadhani ni fursa ambayo sie nasa tunaweza tukawa na sisi tukakaa sawa. Mahali pale palipolegalega sisi tukaingia.
Mm. Yeah, sasa pamoja na kwamba wewe ni mstaafu, mwanadiplomasia mstaafu, Tangu mwaka 2018 kama sijakosea, na sasa unafanya shughuli zako tu, lakini tuko hapa ofisini kwako na unafanya shughuli mbalimbali, lakini katika mrengo huo huo wa masuala ya diplomasia unaweza kushauri masuala mbalimbali katika sekta ya uwekezaji na pia diplomasia ya kiuchumi kwa ujumla wake.
Naam. Naam.
Sasa ni kwa kiwango gani ofisi yako inatoa uzoefu wake katika kusaidia kuchagiza katika maeneo hayo, na je, ni kwa kiwango gani basi mnaweza labda pengine mnashirikiana na serikali kwa karibu kidogo?
Wakati tukifanya kazi kwenye balozi zetu nje, tuligundua kwanza, niko mimi na balozi mwenzangu leo hayupo, anaitwa Shamim Nyanduga, ndio tumefungua hii ofisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wakati tukiwa balozi tuligundua kitu kimoja kwamba mabalozi kule mnahamasisha watu waje kuwekeza na wawekezaji wanakuja Tanzania, na wakija tunazo taasisi nzuri tu, tunazo Tanzania Investment Center, tunayo Chamber of Commerce, tunayo Board of External, nini inaitwa TanTrade, zamani ikiitwa Board of External Trade, tunayo TanTrade, tunayo Tanzania Bureau of Standard, unakuta tunayo BRELA.
TanTrade sasa hivi ndiyo.
Unakuja mwekezaji anapitia sehemu zote zile, anapokelewa vizuri, anapewa nyaraka zote. Akishatoka pale sasa, kile kiungo ya mwisho ile ya kwamba mimi ana document zote, sasa nataka kwenda kufanya ile biashara. Pale katikati sisi tuliona kuna pengo. Kwa hiyo tukaona tuende, tumeenda TIC, tukawaambia kwamba tungependa sisi tuwasaidie wafanyabiashara wanaokuja ili waweze sasa kuinuka. Kama ndege si inaanza taratibu inakwenda hivi, sasa ile kuinuka ili iweze kupaa, basi sisi tumejiweka katika hali ya kuweza kutoa mchango huo katika diplomasia ya uchumi.
Kupaa.
Lakini kitu kingine pia tulichogundua baada ya kukaa huku kusini mwa Afrika, tumegundua kwamba Watanzania mara nyingi hawapendi kuwekeza nje. Sisi tunapokea wawekezaji. Kwa hiyo sasa hivi tunawahamasisha Watanzania, makampuni ya Kitanzania yaweze kuenda kuwekeza Mozambiki, Afrika Kusini, Namibia, Botswana na nini.
Ndiyo. Lakini labda sababu ni nini? Kwa nini Watanzania hawapendi kwenda kuwekeza na wana uwezo huu?
Sijui wenyewe wanafanya biashara wana riski zao, lakini nadhani
Labda mlifikiria kusema tufanye tafiti kidogo tujue.
wakati mwingine ni ile kuridhika.
Kuridhika.
Wafanya biashara wetu wameridhika kwamba anafanya biashara, mambo yake yanamwendea vizuri, basi kamaliza. Haoni kwamba labda anaweza akapanuka zaidi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho hasa wafanya biashara ambao wametujia hapa kuwaona tuwapeleke sehemu mbalimbali huku nchi za Afrika Kusini na Afrika Mashariki ni kwamba wameridhika. Yaani sijui niseme, tutumie tu kwamba wameridhika na hali yao. Nadhani hiyo ndio inabidi tuwachangamshe kwamba mnaweza ukaenda kuwekeza mahali pengine. Kwa bahati tulipata kampuni moja inaitwa Maxcom Africa. Walikuja hapa wakasema, bwana, tumesikia kuna tenda nani ya kufanya kutoa tiketi za mabasi haya kama haya mwendo kasi Mozambiki, hebu tuambieni tunawezaje? Tukamwambia msio na wasiwasi. Tukatoka nao hapa tukaenda Mozambiki, tukafanya nao, tukashirikiana nao, tukagongea milango tulikoweza kugonga. Unajua mtu akiwa mgeni, hata wewe kwa mfano ukija jengo hili unauliza ghorofa 10 iko wapi, unauliza lift iko wapi.
Ndiyo. Ni kweli.
Sasa ile kazi tukawafanyia kufanya ile kazi ya kujua waende wapi, wafanye nini, wakutane na nani. Kwa hiyo tukaenda nao Mozambiki, wakachukua, wakaingia katika ushindani na kampuni yao ikashinda. Kwa hiyo tuna kampuni ya Kitanzania inafanya kazi Mozambiki, inatengeneza ticket kwa ajili ya mabasi haya ya nani yanayozunguka Maputo.
Ticket, okay. Mabasi yanayozunguka Maputo mjini, okay.
Na miaka miwili iliyopita alikuja hapa muhusika, sasa hivi tumeenda Mozambiki, anazungumza Kireno fluently kuliko hata watu ambao Balozi Shamimu amekaa pale Mozambiki miaka 5 karibu.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini ukimsukuma mtu, ile nilikuwa nasema mwanzo, unasukumwa kwenye maji marefu, unajistukia kumbe mimi kuogelea naweza. Kwa hiyo ni ile uthubutu wa biashara za watu wa Kitanzania kuthubutu kwenda nje, wanaweza.
Ndiyo. Uthubutu.
Ni kuwahamasisha tu, kuwaongeza, tusiwe tu sisi tunatafuta wabia kwamba mimi na kampuni yangu natafuta mbia ni katika viwanda, natafuta mbia katika biashara hii, na sisi tunaweza kwenda pia kuwekeza nchi za nje. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sisi kimetusukuma sana ya kutaka makampuni yawekeze nje. Tumepata makampuni mengine mawili ambayo yana nia kuwekeza nchi za nje, lakini kwa bahati mbaya ilivyoingia corona mambo yakawa yamesimama. Kwa sababu kama unavyoona kampuni yetu tumeanza 2019. Kufika 2019, kufika 2020 imeingia corona.
Yeah, 2020 corona imeanza.
Kwa hiyo hapo sasa tumesimama kidogo, hata zile interaction za kusema kwamba twendeni, tuwapelekeni, tuwapeni ushauri.
Yeah.
Tunawapa ushauri na tunawaelekeza jinsi ya kuhusiana, kwa sababu unaweza kuwa mtu unajua biashara, lakini jinsi ya kuhusiana na mtu mwingine ili biashara zenu zioane, hapo ndipo sisi tulipoingia. Naam.
Mheshimiwa Balozi, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako, labda kama una kitu chochote kingine ambacho unaweza kuongeza.
Mimi kwanza niseme kwamba ninajivunia kuwa Mtanzania na hii medali ni ya Watanzania. Naweza kuwa nimepokea mimi Radhia Msuya, lakini hii medali nimeipokea nikiwa natimiza wajibu wangu kama Mtanzania. Lakini nawashukuru viongozi wangu kwa sababu unajua mahali lazima upate pa kukanyaga, ukisimama ndo watu wanakuona. Kwa hiyo mimi kuna watu nimewasimamia nikaweza kuonekana.
Wanakuona.
Lakini niwashukuru TBC hasa kama nilivyokuambia, TBC na historia nayo tangu nikiwa mtoto mdogo sana nilikuja kwenye vipindi vya watoto, sasa nakuja hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba endeleeni kuwaelimisha watu kuhusu fursa za kujiendeleza. Hilo ndo nalowaomba.
Tunashukuru sana. Asante sana.
Asante.
Naamini wamezisikia.
Asante, asante, nakushukuru.
Asante sana.